Hujambo na karibu sana katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 5 2022. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Ruteuga. Kikubwa tu unaweza kupakua application ya TimesMajira na ukaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea kwenye tovuti ya M-Paper. Lakini pia kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Baraza Kuu Chadema la watosa wabunge 19, lakini 153,219 kujiunga kidato cha tano na vyuo. Habari hizi ziko katika ukurasa wa 4. Lakini Ikulu yafafanua mafanikio ziara ya Rais Samia, ukurasa wa 4 pia. Tumbili yaiba ushahidi kesi ya mauaji, ukurasa wa 19. Waliokimbilia vita ya Ukraine corona watakiwa kuripoti TCU, ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, hatua kwa hatua sakata la kina Mdee walivyomwagwa, Chadema yaweka msimamo mkali kwa wasaliti, barua kupigilia msumari bungeni, lakini wenyewe wafunguka hatima yao, panga lao la koleza dai la katiba mpya. Habari ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3. Lakini CCM ACT vyatajwa kuwa vituo vinavyofuata, ukurasa wa 2 pia. Lakini polisi mbaroni kwa dawa za kulevya, ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania yaweka historia ya uwekezaji, ukurasa wa 3. Lakini asilimia 91.8 waenda kidato cha 5 walimu na ufundi, ukurasa wa 2. Ujenzi bomba la mafuta mambo safi, ukurasa wa 3. Gari la jiji la dakwa na dawa za kulevya, habari ipo katika ukurasa wa 15. Mdee wenzake wapinga kufukuzwa Chadema, habari ipo katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Habari Leo. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Dr. Bagonza ibuka sakata kina Mdee, ukurasa wa 2. Waziri Aweso anika mipango kumaliza kero ya maji nchini, habari ipo katika ukurasa wa 3. Wanawake watano wauawa wanyofolewa sehemu za siri, habari ipo katika ukurasa wa 3 pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema vipaumbele vitano Wizara ya Maji. Habari ipo katika ukurasa wa ndani wa 4. Lakini Majaliwa asema wanafunzi mliorudi nchini nendeni TCU, ukurasa wa 4 pia. Royal Tour ya Tanzania yafunika zote, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika ukurasa za michezo na burudani katika gazeti Mwanaspoti, katika michezo na burudani, habari kuu inasema Simba mpya balaa, panga kuwazoa mastaa kibao, lakini CEO wa Simba afunguka usajili wa kibabe, na Yanga wasema nyie jidanganyeni, Mwamnyeto aweka wazi mchongo wa ubingwa. Na Mbeya Kwanza ipania Namungo, lakini Ihefu FC shangwe la ligi kuu, na Oliver yaionya Chelsea finali. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti katika michezo na burudani. Katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ushindi wa muibua Pablo, lakini KMC Ruvu zatakata ligi kuu, lakini Yanga pia yaipania Dodoma Jiji. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Yanga yasema malengo ya ubingwa yako pale pale, lakini Pablo atoa siri ya ushindi Kagera Sugar. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe, utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika kurasa za michezo na burudani, nimalize na gazeti Jamvi la Habari. SportPesa Tanzania watumia shilingi bilioni 1.6 ukarabati uwanja wa Mkapa. Lakini Guardiola asema Kevin De Bruyne afurahia kufunga. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizo utaweza kusoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Mimi ni Jacqueline Martin, nilikusomea habari zote kubwa zilizotokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Na nyuma kamera ni Prosper Ruteuga. Na nikutakia siku njema.